Kelele za mama zikatushtua sana mimi na Lisa, na zilitushtua kwa kuwa ilikuwa ni kelele moja tu, halafu hatukusikia kelele nyingine yoyote chumbani kwa mama na baba. Lakini kabla hata sijapiga hatua, nikasikia mlango wa chumbani kwa baba na mama ukifunguliwa. Nikapiga hatua kusogea ili kuona ni nani amefungua na je, kuna usalama wowote ule. Kupiga hatua kuangalia, alikuwa ni baba, na aliponiona kwa ukali akaniuliza, wewe humu ndani mna nini? Mbona sielewi? Kuna nini kinaendelea? Nikamuuliza baba, mama yupo wapi? Kidogo mama akatoka chumbani huku akiwa anahema juu juu. Baba akasema, mbona mama yenu anapiga kelele bila sababu ya msingi? Nikamuuliza mama, imekuwaje? Mama akawa yupo kimya tu. Baba akasema, mna nini? Wewe Pasco, mambo yako hayaeleweki tangu jana usiku. Saa hizi naona mama yako naye simuelewi. Mmepatwa na nini? Mimi nikawa nipo kimya. Mama ananiangalia bila kusema kitu chochote. Mdogo wangu naye ananiangalia. Sote tupo kimya. Baba alikuwa yupo kifua wazi na yupo pekupeku miguuni. Kidole chake cha mwisho cha mguu wa kushoto kikiwa kinaonekana vile vile kimekatwa. Nikamwona mdogo wangu Lisa akihamisha hamisha macho yake kumwangalia baba mguuni kwenye kidole kilichokatwa na kumwangalia kwenye sikio alilotoboa. Lisa akawa yupo kimya tu, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha kuwa ameshathibitisha kile nilichomueleza. Baba akasema, msinichanganye nyinyi, kuna nini kinaendelea? Mama akamwambia, hapana baba Pasco, hakuna chochote. Mimi nilikuwa nimetoka kuota ndoto ya kutisha. Sasa nilipoona ghafla tu umeinuka na kunisogelea, nikashtuka sana. Akili yangu haikutegemea. Halafu bado nilikuwa na maruerue ya ile ndoto. Baba akamwangalia mama, kisha akatugeukia mimi na Lisa, akatuangalia, halafu bila kusema chochote akapiga hatua na kurudi chumbani kwake. Mimi nikamwambia tutaongea baadaye. Kisha nikapiga hatua nikarudi chumbani kwangu. Nilipofika chumbani nikakaa kitandani, nikaanza kujiuliza, hivi kama huyu mtu sio baba yetu, ina maana atakuwa hajahisi chochote kuwa tumesha shuku yeye sio baba? Nikajiambia kama atakuwa amehisi kitu basi sio bure, lazima atafanya jambo. Nikajiambia na kama atakuwa ni baba basi atakuwa ameanza kushangazwa sana na mimi na mama namna tulivyobadilika ghafla kwa usiku huu wa kuamkia leo. Nikajiambia mama anaonekana kabisa hofu imeshakuwa kubwa. Nikajiambia au tumuhoji baba, tumuulize kuhusu hivi vitu vyote ambavyo vimekuwa na mabadiliko mwilini mwake. Nikajiambia lakini bado kumuuliza ni hatari. Kitu pekee ambacho kitakuwa salama kwetu ni kutoa taarifa polisi. Nikatafakari nini cha kufanya kwa muda mrefu sana, lakini swala la kutoa taarifa polisi ndio likawa swala lililopata nguvu zaidi katika mawazo yangu yote niliyotafakari. Basi nikawa nipo tu kitandani mpaka pakakucha kabisa, jua likachomoza. Muda kidogo baada ya jua kuchomoza, nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikainuka nikaenda kufungua. Kufungua alikuwa ni mama. Nikamuuliza vipi? Akaniambia ameshatoka kwenda kazini na amekuachia ile pesa yako 150,000 uliyomuomba jana usiku. Nikamwambia mama sawa, lakini kiukweli hata hiyo pesa wala sikuwa na shida nayo. Nilikuwa nimekuja chumbani kwenu ili niweze kuthibitisha kama nilichokiona sebuleni mguuni kwa baba kilikuwa ni ukweli au yalikuwa ni macho yangu tu. Mama yangu akaniambia, kiukweli mimi siwezi, itabidi tu nitoe taarifa polisi. Huyu mtu sidhani kama ni mume wangu, sidhani, haiwezekani. Mabadiliko ya vitu vyote vinne hivi yawe yametokea kwenye mwili wake kwa siku hizi mbili tu alizosafiri, sio kweli. Baba yenu namjua, nimeishi naye miaka 28. Asingeweza kupata shida akakata kidole bila kunieleza. Kwanza baba yenu na kutoboa sikio wapi na wapi? Nikamwambia mama, sasa tunafanyaje? Kidogo akatokea mdogo wangu Lisa. Lisa akasema, jamani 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 jamani, sasa yule atakuwa nani? Mama akamuuliza, na wewe umejua? Nikamwambia mama, ndio amejua, nilimueleza sababu baba alienda chumbani kwake akamueleza kuwa mimi siko sawa, nina matatizo, hanielewi elewi. Lisa alivyokuja kwa mshangao kuniuliza nina matatizo gani, ndio ikabidi nimueleze ukweli. Niliposema vile, Lisa akasema, sasa tunafanyaje jamani? Mama akasema hapa njia ni mbili tu, tumuulize kuhusu mabadiliko tuliyoyaona kwake au tutoe taarifa polisi. Lisa akasema, lakini mbona kila kitu ni kama baba kabisa, kasoro hivi vitu vinne tu, asije akawa baba kweli? Tukimtolea taarifa polisi kuwa tuna mashaka sio yeye, atakasirika sana, yaani atakasirika mno. Mimi nikawaambia hapa jambo la msingi ni kutoa taarifa polisi, lakini tuwaeleze kabisa kuwa tuna mashaka, hatuna uhakika kama ni baba yetu au sio. Na haya mabadiliko ya ghafla ya hivi vitu vinne mwilini mwake ndio yanatutia mashaka. Alafu tuwaombe watuhakikishie ulinzi wakati wanatupa muda wa kuendelea kumfanyia uchunguzi, tujue na tuthibitishe kuwa ni baba yetu au ni mtu mwingine kabisa. Mama akasema huo muda ambao tutautumia kufanya uchunguzi, kama ni mtu ambaye alikuwa na nia yake mbaya, si ndio atautumia muda huo kukamilisha jambo lake? Nikamwambia mama, si ndio maana tumeomba msaada wa polisi? Lisa akasema mimi kwa kweli naona tumuulize tu, kwa sababu anaweza kuwa ni baba kweli. Nikamwambia Lisa, kwa hiyo baba aondoke hapa akiwa na kidole chake kizima kizima kabisa, halafu baada ya siku mbili arudi kikiwa kimekatwa na kimeshapona. Yaani kidole kikatwe kipone kabisa kwa siku mbili tu. Mama akamwambia Lisa, haya baba yenu na mambo ya kutoboa masikio wapi na wapi. Lisa akawa yupo kimya tu, hana cha kusema. Mama akaniuliza, sasa hata huo uchunguzi tunamchunguzaje sisi? Nikamwambia mama, kumchunguza ni rahisi, kwa sababu kuna vitu vingi tu sisi tunavijua kuhusu baba. Tunaweza kumtega kwa maswali halafu tukaona. Lakini pia wewe unaweza hata kuchukua simu yake ukaiangalia, ukaikagua. Mama akasema, simu si ndio ile ile ya baba yako? Kwani huoni hata namba yake ni ile ile?
Lisa akasema, mimi jamani, nitakuwa siwezi hata kumsogelea karibu. Kwanza akija naweza hata kumkimbia. Ghafla simu ya mama ikaita. Mama akapiga hatua na kuifuata chumbani. Nikawa nimebaki mimi na Lisa. Lisa akaniambia, huyu mtu kama sio baba anataka nini huyu Pasco? Nikamwambia kwa kweli hata sijui. Ndio maana nasema tutoe taarifa polisi halafu tumchunguze. Lisa akawa yupo kimya kwa sekunde kadhaa. Halafu akasema, lakini hapana bwana, yule ni baba. Sio rahisi mtu kuwa amefanana na baba yetu kiasi kile, halafu tusimjue miaka yote hiyo. Huu sio ufananaji wa kawaida, haiwezekani bwana, yule ni baba. Nikamwambia na kuhusu hivyo vitu vilivyobadilika mwilini mwake? Lisa akasema kuhusu hivyo vitu, leo akirudi mimi nitamuuliza ili tutoe utata. Nikamwambia Lisa, wewe usimuulize, usitafute matatizo kabisa. Kama atakuwa sio baba halafu umemuuliza, unadhani itakuwaje? Kabla Lisa hajanijibu, mama akarudi huku akiwa ameshika simu yake mkononi. Akasimama akashusha pumzi, kisha akawa yupo kimya, ameangalia chini kama aliyechoka na anayetafakari kitu. Mimi na Lisa kwa shauku tukamuuliza, vipi mama? Mama akasema, jamani wanangu, kuna uwezekano mkubwa sana huyu akawa sio baba yenu. Mimi nikamuuliza kwa nini? Mama akasema, nimepigiwa simu na rafiki wa baba yenu Ankonguzo, ameniuliza kama nipo nyumbani. Nikamwambia ndiyo nipo. Ameniambia anakuja, kuna vitu ameviona kwa baba yenu, anaona haviko sawa, anataka kuja kuongea na mimi. Ikabidi na mimi nimueleze kuwa hata sisi kuna vitu tumeviona haviko sawa. Ankonguzo akaniambia anakuja, lakini ana mashaka kuwa huyu sio rafiki yake, ni mtu mwingine kabisa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.